Nyinyi watu ya number one, hii kiti ya governor, vile mnapima kazi ambayo niliwafanyia kuanzia 2017 mpaka wakati huu na ile ambayo napanga kufanya kuanzia mwaka huu kuenda mpaka 2027, nyinyi mkiona hii kiti ya governor natosha ama sitoshi? Si mimi natosha? Wale wa kusema nione kwa mkono wakisema natosha, natosha, natosha. Tuko na kiwanja huko Bungoma inaitwa Masinde Muliro Stadium. Serikali ya Kenya imeweka shilingi milioni 800 ya kujenga hilo kiwanja, na African Cup of Nations ya mwaka ya 2027 itachezewa katika ile kiwanja ya Masinde Muliro huko Bungoma. Sasa nimesikia ule gavana wa zamani akilia akisema ati kuna plot mbili yeye na familia yake ati walichukua kwa serikali na wamejenga ghorofa hapo Kanduyi. Sasa Ken Lusaka kama gavana ya Bungoma na serikali wanapanga kubomoa kama kuna mtu yeyote ambaye alijenga kwa shamba ya ile kiwanja ya Masinde Muliro Stadium ili iwanja ijengwe. Mimi nimesikia yule gavana wa zamani analia. Hata mimi kama mjumbe yenu, wakati nilichaguliwa mwaka ya 2017, pia watu walinitafuta wakanipatia kashamba hapo ploti mbili. Mimi nikatumia akili, nikaona hii ni shamba ya serikali. Shamba ya serikali ukiambiwa ujenge kitu, usijenge ghorofa kubwa, unajenga tu mjengo kidogo ambayo serikali yenyewe ikiamua kubomoa, wanabomoa, wewe huendi hasara. Mimi nikajenga maduka yangu mbili hapo. Wakati nimesikia serikali inakuja inasema inataka kubomoa ili wajenge uwanja, mimi nikasema mubomoe haraka haraka, hiyo ni shamba ya serikali. Sasa yule Wangamati alikuwa mkumbafu, hakutumia akili kama ile yangu. Yeye akaenda akachukua shilingi sijui milioni 50 akajenga pale ghorofa kubwa. So I'm telling Honorable Wycliffe Wangamati, you and me, we were just land grabbers. Let us allow the government to pull down our buildings so that they can build a stadium. Kama mimi nimekubali, kana mimi ni mjumbe nimechaguliwa, nimekubali mjengo yangu ibomolewe, na wewe ulikuwa governor ukafanya hiyo maneno ya Lee Motole, watu ya Bungoma wakaangusha kura, you don't hold any office, so pave way for construction of the stadium, ile mjengo ibomolewe. Inakuanga namna hiyo, mashamba ya serikali urudishe, siko namna hiyo, ama iko biashara ingine? Wakati nyinyi wananchi wa Bungoma wale mlikuwa mnaishi karibu na barabara za kaunti, wakati kaunti ilikuwa inajenga barabara, si walikuwa wanabomoa geti yako, wanabomoa fence? Kama kuna nyumba ulifanya extension kwa barabara, si walikuwa wanabomoa? Bwana Ken Lusaka, the people of Bungoma, we have given you permission. We have given you the will. We will give you the support you require to ensure that any individual owning land that doesn't belong to them, land that belongs to the government of Kenya, bring those buildings down so that you construct Masinde Muliro Stadium.